Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Wewe inabidi kwanza ukasapitike. Wewe kutoka najua mimi labda ndio kaoge kwanza au naenda naye. Naenda naye siwezi. Hata mzee nimemwambia nitakupiga ndosi. Mzee nimemwambia nitakupiga ndosi na usije ukaitamani ndosi.
Sasa wewe utaendaje sokoni?
Wewe huyu huwezi kumshika kwanza kama msafi.
Hela zile hukupewa na baba mchungaji.
Niende nikamuulize?
Sasa mama, mpaka ukamuulize jamani, si nimeshakoa mimi uniamini?
Ah, kabisa. Sasa hivi.
Leo bwana sitofika kazini kwa sababu najisikia tu ovyo ovyo, nimechoka. Hapana. Yeah. Basi hamna tatizo. Karibu mama. Oh. Nimepata mgeni, subiri kwanza.
Mwambie.
Karibu baby, karibu.
Mwambie mama.
Nilikuwa naongea na rafiki yangu kazini. Wananiuliza mbona mpaka sasa sijafika.
Uongo, ulikuwa unaongea na mwanamke.
Kweli? Hamna mwanamke gani zaidi ya wewe? Niambie bibi.
Wow. Nikumisi.
Kweli? Karibu. Hapa we ingia muda wowote ni kwako. Una sababu ya hodi wala nini? Sawa?
Na mama mtoto
Achana naye. Yuko juu huko ananyonyesha saizi.
analea, muda wa kulea.
Analea. Sasa mimi nina habari na mtu anaelea saizi ananuka nuka maziwa tu.
Eti
Kwa nini? Niambie.
nakumisi
Unatokea wapi?
nyumbani,
Safi.
nimekumisi, nikasema ngoja niende kwa bebi wangu kwanza nikamuone.
Karibu.
Au hujafurahi
Nimefurahi sana. Kwa nini sifurahi? Kwa nini sipendi? Napenda sana na nakupenda sana.
kweli?
Na utapata raha sana.
Baby, kuulize kitu
Niambie. Niulize. Uko huru.
hivi, una uhakika gani kama yule mtoto ni wa kwako? Yaani una uhakika gani kama yule mtoto ni wa kwako, au unalea tu unatoa matumizi kwa ajili ya watu wengine?
Huyu J.
Kwani hapa nyumbani kwako kuna watoto wangapi?
J?
Ndio nakuuliza sasa.
Ndio ni wa kwangu.
Ndio maana nimekuuliza una uhakika gani?
Hiyo swali lako limejaa utata. Limejaa sintofahamu. Ni mwanangu ndio, kwa sababu Brenda nilikutana naye kipindi akiwa sio mjamzito. Umenielewa? Japokuwa huko nyuma mambo yalikuwepo, lakini baada ya kukutana naye akawa hana ujauzito wowote, ameupatia hapa hapa. Hapa hapa. Au
Una uhakika? Unajua haya mambo yanatokea sana. Inawezekana wewe unalea, unafanya kila kitu kwa ajili ya mtoto, alafu mtoto kumbe kaeka mtu mwingine.
Ila nalo neno, kwa sababu hujui anayejua mtoto ni wa nani ni mama. Lakini mbona anafanana na mimi?
Kwa sababu ulikuwa unasaidia.
Hamna bwana. Au no. No. Hii nini?
Yaani kwamba huoni au kiburi?
Wewe Brenda unamfahamu?
Aka.
Sasa hayo umeyapata wapi?
Hivi ni vitu vinapatikana sehemu yoyote. Hii ni video inaweza kusambaa sehemu yoyote.
No. Embu. Nani namwita? Sawa.
Hivi ni kweli kabisa kitu ambayo unazungumza wewe ndio kile kile ambacho tumezungumza mimi na wewe siku zote tunapokutana. Mimi kweli kweli kabisa unanisingizia mimi mambo ya uongo. Mimi unanisingizia mambo ya uongo. Nimeshawahi kukupa zawadi mimi hata siku moja wewe?
Jamani, Masai haya yametokea wapi?
Nakuuliza.
Mbona wewe huwa ni mkorofi kila siku?
Wewe si umeenda kumwambia mama yako kwamba mimi nikupaka zawadi ya nguo? Mimi nimeshawahi kukupa zawadi mimi kweli? Mungu ananiona leo sijawahi kuonga mtu msichana nguo. Kweli? Wewe umeenda kumwambia mama yako kweli mimi nimekupa nguo hata siku moja? Eh?
Sasa si ungeniuliza kwanza, unafika tu naanza na kunigombeza jamani.
Sasa siwezi kwa sababu mimi mama yako amenifukuza. Mimi nimekuja kusamilia nyie nashangaa tu. Mama amesema wewe sijui nini na nini. Kweli unakuja kuzungumza mambo ya uongo. Mungu hapendi kuzungumza mambo ya uongo.
Basi basi Pagosha, nisamee tu, nisamee,
Unasema? Unasemaje? Nikusamee nini? Wewe unafanya vitu ambavyo mimi ninaonekanaje kwenye jamii sasa? Jamii inaniona mimi kitu unafanya ili umueleweshe mtu ambaye ni mgeni kwamba kuna moja mbili tatu.
nisamee.
Wewe unakuja kuleta hiyo mambo kweli? Eh?
Vipi?
Hivi sio utaratibu mzuri.
Halo. Mbona mnagombana, kuna nini? Brenda! Hebu njoo. I see. Vivian. Hiyo umepata wapi?
Jamani.
Wewe unamfahamu Brenda?
Aka.
Sasa umepata wapi?
Kumbe kuna wageni. Karibuni.
Asante, mambo.
Hebu njoo, sogea Brenda, sogea, sogea, sogea. Brenda. Unaweza ukaniambia kwanza je, yuko wapi?
Yuko hapo na Kalokola? Mimi nilikuwa naosha vyombo.
Yuko wapi? Afani?
Yuko anacheza na Kalokola, mimi nilikuwa naosha vyombo.
Sawa. Imetosha. Unaweza ukaniambia, hebu niambie kwa uhakika kabisa, Jay ni mtoto wa nani?
Yaani ukiwa na maanisha nini?
Hili swali mbona jepesi sana, liko wazi kabisa. Hunielewi. Nakuuliza, Jay huyu ninayemuuliza sasa hivi uliyemzaa wewe ni mtoto wa nani hasa?
Baba yake je ndio ninayeongea naye hapa sasa hivi.
Unamaanisha mimi?
Kumbe nani sasa? Sasa hilo swali ndio unaniuliza mimi hapa. Yaani umeniacha huko nataka kumpikia mtoto uji, kumbe ulije kuniuliza swali hilo.
Brenda, Brenda. Haya. Hebu tizama hapa. Sawa, asante. Shika. Shika, tizama. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Au hao ni kina nani? Sawa. Leo sasa ndio napata picha Brenda. Kumbe ndio maana siku ile ulipokuja kwa mara ya kwanza ulikuja unalia, ukadiriki hata kunipigia magoti, mtu ambaye ulikuwa unaniona sina thamani kwako, mtu ambaye ulikuwa unafanya vile unavyotaka, mimi ndio niliyekuwa nakubembeleza. Kumbe Brenda ulikuwa una yako moyoni. Eh?
Lakini Robert, je, ni mtoto wako? Hivi hauoni hata jinsi ambavyo umefanana naye? Hiyo video ni ya muda mrefu. Yaani ni ya muda mrefu ndo, yaani ni moja ya vitu ambavyo ulishaniambia niviache, ndio hivyo mimi nimeviacha.
Muda mrefu wapi
Yaani kwanza huyo kaka hata sijui hata yuko wapi yani.
hii muda mrefu wapi wakati kila kitu kinaonekana ni sasa hivi? Eh? Ili gauni ulilovaa humu ni lile ambalo liko ndani, kila kitu.
Sio yaani hasa nguo mimi hiyo gauni si nilikuwa nayo muda mrefu.
Brenda, unajaribu kuchezea moto wa jehanamu. Unacheza na moto wa jehanamu Brenda. Huwezi wewe ukawa unakwenda kudangadanga huko, unarukaruka huko, unakwenda kuwa. Alafu unaniletea mtoto mimba ya watu nije nilee mimi.
Lakini Robert, hebu kumbuka.
Kumbe ulikuwa unahangaika kutafuta wa kulea mimba.
Hapana, ngoja.
Robert mwenyewe shahidi. Nimekuja hapa mimi sina mimba. Tumeenda wote hospitali, tumepima mpaka damu, tumepima kila kitu, mimi niko sawa. Sasa mimba yeye
Tugombani, nilikuwa namuelekeza huyu vitu vya kufanya.
Eti kuna shida gani?
Samahani baba mchungaji.
Kwa hiyo ofisi mmeshaigeuza ni sehemu ya ugomvi, si ndio manake?
Hapana, hapana.
Sasa mambo gani mnafanya haya? Waumini wanavyosikiliza huko nje wanaona nyinyi mnagombana huko nje kweli, wenda ofisini kweli?
Hapana baba mchungaji, nilikuwa tu nimemkosea kaka hapo, nikaa namuomba samahani.
Alafu wewe ndiye niliyokabidhi ofisi, si ndio? Na nilikueleza siku ile ya kwanza kwamba ofisi ina taratibu zake, si ndio?
Ndiyo.
Ofisi ina nini? Ina taratibu zake, sio sehemu ya kuja kugombaniana hapa.
Samahani baba mchungaji, nilikuwa tu namuomba kaka samahani, nimemkosea.
Wewe Rebeka, wewe. Wewe Rebeka, wewe. Alafu wewe Kapalai. Wewe nani Rebeka, hebu nenda kwanza nje.
Jamani samahani, mnisamehe. Mchungaji usinifukuze, ndo kazi nayoitegemea hiyo.
Kapalai, wewe unafahamu taratibu za ofisi hii, si ndio?
Ndio, ni kweli mchungaji.
Sasa kama unafahamu taratibu za ofisi, inakuwaje wewe ndio unakuwa ni wewe ni kiongozi alafu unashirikiana na kuleta magomvi kwenye ofisi kweli?
Sio magomvi. Ukikuta sehemu kama kuna kitu kinakwenda hakiko sawa na wewe haupo, kama mimi nipo, si lazima nimweke mtu aende sawa, si ndio?
Aha, kwa hiyo alikosea.
Lazima na kitu akikosea sio lazima nikungoje, lazima nimwambie ili asirudie. Kwa hiyo mimi nilikuwa lazima nimwelekeze. Wewe kitu kikitokea sio lazima kikufikie. Ina maana sisi viongozi wengine wa kanisa, wasio wa kanisa, tutakuwa tumeshindwa.
Hebu kaa unisimulie.
Yaani hiyo video ya muda mrefu yani.
Kigugumizi chako kina maana kubwa sana katika hii picha. Hicho kigugumizi mimi nina tafsiri yake ndefu sana. Vivian, samahani mama. Naomba shika. Naomba nenda ndani. Pandisha juu, nenda chumbani kapumzike.
Haya.
Sawa? Usiofu. Nenda, nenda, nenda. Bena, njoo, njoo, njoo.
Robert mimi yake Mungu.
Njoo, njoo. Kimya, kimya, kimya. Nakwambia kimya. Unaujua. Nisikize Brenda. Nisikize. Nisikilize. Nitakuteketeza. Unaujua upande mmoja tu wa shilingi wa kwangu, upande wa pili hujui. Brenda, wewe huwezi ukaja ukaniongopea mimi. Huwezi ukacheza na akili yangu Brenda. Brenda, nitakufuta kwenye uso wa dunia sasa hivi. Unanijua mimi? Unanijua vizuri? Tapika. Tapika. Tapika kilichoko kifuani mwako kuhusu huyu mtoto huyu. Nakwambia tapika kilichoko kifuani kuhusu huyu mtoto, vinginevyo Brenda. Sasa nisikilize. Mimi ninaondoka. Ninaondoka. Nikirudi Brenda, nataka nikute majibu sahihi yaliyonyooka kuhusu mtoto wa Jay unayesema ni wa kwangu.
Robert, mtoto ni wa kwako, haki ya Mungu. Robert, mtoto ni wa kwako. Robert,
Vipi bosi? Mama kuliko? Nasikia kelele, nasikia nini shangwe nini tatizo mama?
Robert, Robert, Robert anaambia mtoto sio kwake.
Nini? Sasa mbona haya mapya haya? Pole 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 basi mama, pole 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 bosi wangu.
Sasa hivi ngoja kwanza. Au mama ni kweli si wa kwake, na mimi hapa tukiambizana ukweli, labda unajua vitu vingine mama lazima uwe wazi. Maana hili jipya nalo hili. Hili inawezekana labda ikawa namna gani? Unaona? Vipi mama, labda kuna sehemu ulicross. Ulitoka njia kuu ukaingia njia panda.
Huyu kanikuta mimi kwenye mazingira magumu. Tumeenda naye yeye mwenyewe, tumeenda kupima damu, tumepima kila kitu kabla ya ndoa. Mzima mimba nimeingia na yeye mwenyewe shahidi, nimepata mimba, niko ndani kwake. Baada ya miezi mitatu tumefunga ndoa, mimi nimepata mimba, na ananiambia mimba sio ya kwake. Sasa angalia mtoto anafanana baba yake. Mimi mtoto baba yake nani sasa?
Sasa si ndio nashangaa. Mzee mbona anafanana? Mbona mtoto mnafanana inakuwaje? Ila inawezekana mzee kwa sasa ana kipindi kigumu. Inawezekana kwa kuna kipindi wewe kigumu na kana kipindi kigumu cha kupata maamuzi. Lakini mama, vumilia, haya ni mapito.
Nataka kuniua mimi, amenikaba.
Unajua kuna kitu kingine bado kwa mzee wa daa kwa sasa ninavyomchungulia anasikiliza maneno ya watu na kuna pepo liko ndani yake. Tunahitaji kufunga na kuomba. Unaelewa? Sasa inabidi wanasema mwanamke bora ni yule anayekomaa katika ndoa yake. Mwanamke bora ni yule ambaye anapita katika mapito katika. We mama tu yatapita tu haya. Sasa mama maana naye kashanisumbua jikoni. Mama kwa subira. Wewe mtengenezee uji na wewe utakunywa uji huyo mtoto. Niweke chumvi. Embe kidogo. Yatakwisha, yatapita haya. Subira. Subira tu. Sasa mama, mbona sasa nimekupikia uji unywi bado uko katika hali ya kimawazo kulikoni sasa? Unajua unanyonyesha. Unajua kunyonyesha mtoto ndo unapata nguvu. Unaona?
Sasa nategemea mimi namjibu
Sasa uji ushaiva. Uta nani? Uta uji.
Nyinyi njooni hapa. Ndiyo, njooni.
Anakuita baba. Boss anakuita.
Wewe
Toto.
unaenda wapi?
Mzee ni kwa?
Nimesema njooni.
Shikamoo.
Kwa nini mimi nafika alafu nyinyi mnaondoka? Mnamaanisha nini?
Mimi nilikuwa nimepika uji. Sasa nikaona nitaunguza. Yaani sio kwamba kwa nia ya kuondoka tu, ila naona uji unaweza
Sawa sawa, biashara yenu ya uji sijui nini.
ukaungulia.
Brenda, nimekuacha wewe. Kalokola, unakwenda wapi? Nikizungumza unatakiwa uelewe na utekeleze. Msitaki kunitibua, msitaki kuendelea kuvuruga kichwa changu. Hapa nilipofika hiki kichwa wakati wote kinaweza kikabasti. Nimekupa muda wa kutosha Brenda, tangu nilivyoondoka, tangu tulivyoongea hapa mpaka nimerudi. Ninaamini sasa utanipa majibu ya kutosha na yaliyonyooka kuhusiana na huyu mtoto.
Robert. Sijui hata nikwambie Robert, jibu langu ni lile lile. Mimi si na baba mwingine Robert, baba mtoto ni wewe jamani. Hebu angalia mtoto alivyokufanana Robert. Mimi nifanyaje? Mimi ndo mzazi, mimi ndo najua baba mtoto, wewe ndo mtoto wako Robert. Empiga picha, tumetoka wapi? Kabla ya hii mimba tumeenda kupima wote, tuko clean wote. Sasa mimi mimba nimeitoa wapi?
Kwa hiyo bado
Na mimba imeingia baada ya miezi mitatu tumefunga ndoa. Sasa Robert, mimi mimba nimeitoa wapi nje?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kama sio mimi hakuna mwingine yoyote anayeweza kukupa mimba katika kipindi hicho cha miezi mitatu.
Robert, siwezi.
Sasa nakuweka kiporo.
Mimi tena.
Wewe ndiye uliyekuwa shoga wa huyu mwanamke. Unajua kila kitu cha huyu mama. Wewe ndio uliyekuwa unamsindikiza kila sehemu. Kalokola, una siri kubwa moyoni kuhusiana na huyu mtoto.
Mama.
Niambie ukweli.
Naomba unisikilize bosi wangu. Katika hili siwezi kutia neno. Hii ni familia yako. Mimi wakati mimi nimekuja hapa kufanya kazi, sijaja kuangalia masuala ya ndoa za watu.
Nimekuja kufanya kazi tu na sijui kinachoendelea na kuhusu mtoto. Wewe nini mtaka unajua?
Ulikuwa unampeleka wapi?
Ah, mimi mpaka wapi mkaa mtu mimi? Ah,
Wewe ndio ulikuwa unamtafutia wanaume.
mzee mimi na pressure. Na pressure mimi nafanya kazi zangu tu za ndani.
Wewe kalokola wewe. Wewe kalokola wewe, unakubali kufa na siri za watu moyoni?
Sasa mzee mimi nife vipi? Nife vipi katika hili? Sihusiki chochote. Mimi sijui chochote. Mimi kazi zangu ni jikoni kupika tu na kupakua basi.
Huna kifua cha kutunza siri. Utaniambia tu.
Sisi mapenzi ya watu mimi. Sisi mapenzi ya watu.
Brenda, tafadhali. Tafadhali sana Brenda. Nimejaribu kuondoa ma stress, nimejaribu kushuka, nimejaribu kufanya kila kitu ili niwe katika mudi ambayo haitakuogopesha ili uweze kuniambia ukweli juu ya huyu mtoto. Ninachotaka uniambie ukweli tu Brenda, niambie ukweli tu. Mimi nikijua ukweli sina tatizo na wewe.
Robert, sina kingine cha kukwambia, ni ukweli ndio huo nilionao mimi. Mtoto ni wa kwako Robert. Haya, hizo video zote zilikuwa za zamani na huyo mtu hata sijui yuko wapi. Robert, please. Mimi siwezi kufanya hivi, mimi nafanya hivi namtesa mtoto wangu, siwezi.
Okay. Nadhani unaamini kuwa unaweza ukacheza na akili yangu. Sasa nisikilize. Nimekubembeleza vya kutosha. Nimekuomba kwa namna ninavyoweza. Naona njia nzuri ya kukusaidia. Nenda zunguka nyumba nzima. Chukua chochote unachoona kinaweza kikakusaidia katika maisha yako, kiwe cha kwako ama cha kwangu. Chukua.
Robert.
Yes.
Sasa Robert, sasa mimi naenda wapi na mtoto jamani? Robert, mimi naenda kuanza maisha gani na mtoto? Angalia mtoto, mimi sasa hivi naenda wapi Robert?
Nimekupa nafasi nzuri sana ambayo ni adimu mwanamke yoyote anayeachika katika ndoa yake kuipata. Nimekuambia chukua chochote unachoona kinaweza kukusaidia katika maisha yako kwenye hii nyumba, uende.
Sasa mimi naenda wapi Robert? Mimi naenda wapi na mtoto? Naenda wapi mimi sasa? Robert, unanionea, Robert, unanionea. Mimi naenda wapi mimi sasa hivi mtoto wa kwako? Robert, mtoto wako huyu. Robert, umenioa ili unitese hivi mimi. Robert, njoo nisikilize kidogo mimi. Robert, mtoto wa kwako.
Mwanangu, jamani, kila wakati mimi na wewe, yani mapenzi siku hizi toka umeanza kazi yamepungua sasa. Kila siku mimi ni ugomvi, mimi na wewe, kila wakati ni ugomvi.
Tujage. Nikutupia wapi? Usoni, miguuni, wapi unataka nikutupie?
Yaani ile video ilimvuruga kabisa. Yaani amani hamna. Ni moto unawaka hivi.
Naingia, nimefungua mlango mpaka ndani. Si unaweza ukaibiwa? Hamna, nilikuwa tu, hebu njoo kwanza.